Wameweka vibaraka wanawalipa. Na ile kibaraka moja wao yule mwanaharakati akasema yeye mwenyewe alipoambiwa, wafuasi wake walimwambia njoo uongoze haya mavurugu unayoyapanga. Akasema yeye kule alipo anaishi nyumba ya bilioni 12. Amezitoa wapi? Kwa kufanya ukibaraka kwenye nchi yetu. Anasema anatembelea gari ya milioni 500. Amezitoa wapi? Yaani akiwaambia nyie mchome nchi yenu, yeye kule analipo. Nini? Wanajua Tanzania imegundua uranium, imegundua madini ya adimu, itakuwa nchi ya kwanza Afrika. Sasa hivi Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika kwa upatikanaji wa madini adimu, ikiwemo uranium, yakiwemo na haya ambayo yako Songwe. Wanajua Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 zenye akiba nyingi ya gesi, na wanajua ndani ya miaka michache hapa tutaanza kuuza gesi. Wanajua Tanzania ni moja ya nchi 5 zenye wingi wa chuma, zenye wingi ya makaa ya mawe. Na wanajua madini haya hawawezi kuyapata kama Watanzania wameungana. Sasa mnaanza kuletewa kila siku hoja ya kuwagombanisha Watanzania. Kila siku hoja ya kuwagombanisha Watanzania. Na sisi Watanzania tukataka kuanza kuitikia chuki zinazoletwa za ajabu ajabu. Chuki za ovyo ovyo zisizo na kichwa wala miguu. Ninyi mnadhani hiyo ni ajenda, wenzenu wanaangalia uranium. Wanajua hawawezi kupata uranium kama Watanzania wameungana. Wanajua hawawezi kupata gesi kama Watanzania wameungana. Wanataka wagombanishe kila kundi ndani ya nchi yetu. Ninyi wanamloo hapa mtapata amani kama Mlowo ina amani. Nilipita pale Tunduma nikawaambia wengine ni visirani vyao vya kwenye vyama vyao, wamekuwa na visirani na washindani wao. Wewe unakuwa na kisirani na Mwigulu, unafanya fujo Tunduma, kumbe kule Iramba wananiita baba, si tunakunywa maziwa tu. Nani sasa aliyekosa amani pale? Kwa hiyo ninyi huku mnakosa amani Tunduma hapa, ninyi mnakosa amani Mlowo hapa, sisi kule tunaendelea. Ndio hivyo. Amani, mnufaika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Amani ya Mlowo, mnufaika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Ndio maana wale wote ambao wanashadadia, wanashabikia sana vurugu, wao hawako hapa. Nimeambiwa katika baadhi ya maeneo hata waliokuwa wanaanzisha vurugu ikikolea tu wanapanda pikipiki wanaondoka. Ninyi hamkuona hilo? Wanajua mnufaika wa amani ni mwananchi mwenyewe aliyeko pale. Lindeni jambo la amani, ndio msingi wa kwanza wa mengine kuweza kufanikiwa. Kumekuwepo na jitihada nyingi. Kumekuwepo na jitihada nyingi. Watanzania tuamke, hizi sio bure. Jitihada hizi zinazofanywa za kuhakikisha Tanzania haiko na amani sio za bure. Zingine ni za kibiashara, zingine ni za kiuchumi. Wapo wengine wanawekeza kwenye bandari, ukanda mwingine wa bahari ukielekea kwenye mataifa ya jirani huku, ukanda mwingine wa bahari ile wanawekeza kwenye bandari. Tanzania inafufua Tazara inayokwenda mpaka Zambia. Wanajua Zambia na majirani wengine ambao ni ndugu zetu watatumia bandari ya Dar es Salaam. Wanajua njia pekee ya mradi wao kule ufanikiwe ni kuhakikisha huku hamna amani. Amkeni. Wapo wengine Na yule mwanaharakati amesema mwenyewe, sio kwa maneno yangu, amesema mwenyewe alipofungiwa maakaunti yake yao ya kichochezi, anasema wale wao wapige kelele, akasema na taifa fulani la jirani ambalo liliwasaidia kufanya vurugu hapa kwamba na wenyewe wapige kelele. Kwa hiyo amesema mwenyewe kuna taifa jirani liliwasaidia mpaka na pesa na mkakati wa kufanya vurugu kwenye nchi yetu. Hao wanajua Tanzania imejenga reli ya kisasa nzuri kuliko ya kwao. Wanajua utalii wa Tanzania unakuwa, wanajua bandari inafanya vizuri. Na baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa vibaraka, wengine wanatokea huku huku Songwe, wapo tunajua wamehifadhiwa katika taifa fulani. Na mimi siogopagi kusema, kama sikuogopa simba nikiwa na miaka 15 tu aliyetaka kuchukua ng'ombe wa babangu, nitaogopa mavibaraka wanaotaka wavamie nchi yetu? Nitawasema waliowatuma na vibaraka waliotumwa wamehifadhiwa. Wapo wa vyama vingine vibaraka, badala ya kushiriki siasa wanataka washiriki ukibaraka wa kuharibu nchi yetu. Wamehifadhiwa ni viongozi wa vyama vya siasa. Mmojawapo ndio kapewa bilioni 5, dola milioni 2. Akiwa kwenye chama chake tulikuwa tunaombana M-Pesa humu humu. Haya mambo ya vyama si tunaombanaga mafuta, tunaombana M-Pesa. Juzi juzi tu kupata ukibaraka kageuka tajiri, anapewa bilioni 5, anakaa hoteli ya kitalii miezi 6. Wale waliompa hizo hela wanataka azirudishaje? Kama ninyi hamshtuki, wanataka wazirudishaje zile fedha? Mwalimu Nyerere alisema Mtanzania wa kawaida hawezi kununua watu kabla kwanza yeye hajanunuliwa. Wanapewa hizo fedha watazirudishaje? Kwa ahadi ipi? Kama sio hicho chama kimesema tupeni hela sisi, tukiingia sisi mtachukua uranium, mtachukua na gesi, mtachukua na makaa ya mawe. Watarudishaje zile fedha wanazowapa? Hizo fedha wanazopewa watarudishaje wale waliowatuma? Mimi naijua hii michezo ya rasilimali yote, naijua. Na wakiendelea nitafumuka zaidi ya hapa. Simtanilinda? Simtanilinda? Wangapi watanilinda? Nchi zote zilizowahi kupata rasilimali, haya mambo ndio yalitokea. Angalieni kwa miko ya mahusiano ya kimataifa sitataja. Angalieni hata huku SADC. Kuna nchi zimewahi kupigana miaka na miaka zilipogundua tu rasilimali, zilipoisha hizo rasilimali na wale vibaraka wakaisha. Sasa hata watu wengine mkisema uchaguzi, hivi kweli kwenye ukanda wetu huu kuna nchi inayobadili viongozi kama sisi? Kule kwingine kwenye zile demokrasia zao wanazozijua wenyewe, mliwahi kuwaona wakiwakemea? Wameweka vibaraka wanawalipa. Na ile kibaraka moja wao yule mwanaharakati akasema yeye mwenyewe alipoambiwa, wafuasi wake walimwambia njoo uongoze haya mavurugu unayoyapanga. Akasema yeye kule alipo anaishi nyumba ya bilioni 12. Amezitoa wapi? Kwa kufanya ukibaraka kwenye nchi yetu. Anasema anatembelea gari ya milioni 500. Amezitoa wapi? Yaani akiwaambia nyie mchome nchi yenu, yeye kule analipwa. Nini? Wanajua Tanzania imegundua uranium, imegundua madini adimu, itakuwa nchi ya kwanza Afrika. Sasa hivi Tanzania ni nchi ya kwanza Afrika kwa upatikanaji wa madini adimu, ikiwemo uranium, yakiwemo na haya ambayo yako Songwe. Wanajua Tanzania ni miongoni mwa nchi 5 zenye akiba nyingi ya gesi, na wanajua ndani ya miaka michache hapa tutaanza kuuza gesi. Wanajua Tanzania ni moja ya nchi 5 zenye wingi wa chuma, Zenye wingi ya makaa ya mawe, na wanajua madini haya hawawezi kuyapata kama Watanzania wameungana. Sasa mnaanza kuletewa kila siku hoja ya kuwagombanisha Watanzania, kila siku hoja ya kuwagombanisha Watanzania. Na sisi Watanzania tukataka kuanza kuitikia chuki zinazoletwa za ajabu ajabu, chuki za ovyo ovyo zisizo na kichwa wala miguu. Ninyi mnadhani hiyo ni ajenda, wenzenu wanaangalia uranium, wanajua hawawezi kupata uranium kama Watanzania wameungana. Wanajua hawawezi kupata gesi kama Watanzania wameungana. Wanataka wagombanishe kila kundi ndani ya nchi yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na